Zaidi ya wakazi 70 wa kaunti ndogo ya Nyali jijini Mombasa kupitia vitengo vyao vya usimamizi wa fuo za bahari BMUs sasa watanufaika na mradi wa maendeleo ya kijamii na kiuchumi wa uvuvi wa baharini KEMFSED unaotekelezwa na serikali ya kaunti ya Mombasa kupitia idara ya uchumi samawati, kilimo na mifugo. Mradi huu uko chini ya mradi mkubwa unaolenga kuboresha uvuvi wa baharini pwani nzima ya Kenya kwa msaada kutoka Benki Kuu ya Dunia na unatarajiwa kugharimu shilingi bilioni 10 utakapotamatika mwaka 2025. Wahusika tayari wamepokea mafunzo pamoja na vifaa vya kuwawezesha.
Katika mradi wa KEMFSED hapa Nyali leo tunapeana takriban 12.3 million katika vikundi visaba. Hivi vikundi, kila kikundi kinapata takriban ya milioni 3, nyingine 2.8, nyingine 3 million. Hii itawasaidia katika zile juhudi zao na kuhakikisha kuwa ajenda ya Blue Economy imepigwa jeki. Tuko na BMU zetu ambao tumewa capacity build, tumewafanyia mafunzo ya kurepair engine boxes, tumewafanyia mafunzo ya core management na watapata certificate zao. Alafu vile vile kupitia KPA pia wametupatia msaada, tunawapatia those safety gears ambayo ni wanapata hasara kwa sababu hawana hizi storage facility. Ananunua samaki wake wanaharibika, hiyo ni hasara. Kwa hiyo tukimpatia ile cooler box ataweka samaki wake vizuri, atawapika, na pia tumempatia ile display box mahali anapanga wale samaki kama anaenda kuuza.
Aidha, Gavana Abdulswamad Sharif Nassir ameonya dhidi ya unyakuzi wa ardhi ya wavuvi, akisisitiza serikali ya Mombasa haitaruhusu swala hilo. Vilevile amesisitiza kuhusu ujenzi wa soko la samaki pamoja na utoaji boti za uvuvi.
Hao wenye kunyakua nyakua ardhi, tuko katika hali ya chonjo, hatuwezi kukubali ardhi ambazo kwamba ni za wavuvi ziweze kuchukuliwa, watu wanajifanya ya kuwa wanataka. Kwa hivyo tukimaliza kujenga hiyo soko ya samaki, tunawaachia wenyewe, tutakuwa tumewaachia na maboti.
Hakuna maendeleo inaweza fanyika kutokuwa ambapo hakuna usalama. Letu tumekuja na security committee, our administrators wote kuhakikisha kwamba tumeweza kuuzindua na kuelekea mbele kuhakikisha kwamba tumesupport watu wale watakuwa beneficiaries ili waendelee bila matatizo ya kiusalama kuendelea mbele kuanzia chini kulingana na ile better agenda ambayo President alizindua juzi.
Kwa upande wao wavuvi walikuwa na furaha tele, wakisisitiza swala hili ni jambo la kipekee kwenye taaluma yao, wakisema sasa litawasaidia mno kwenye shughuli zao za uvuvi wa kila siku.
Tumefaidika pakubwa kwa sababu tumewezeshwa kufanya zile biashara zetu na zile changamoto zetu kudhibitiwa katika msingi fulani na msingi mwingine.
Kwa muda mrefu wavuvi na kina mama tumekuwa tukilalamika, tukiuliza tutapata wapi misaada ili kutuwezesha kutimiza malengo ya Blue Economy na uvuvi endelevu katika Mombasa County. Tangu nianze kufanya biashara ya samaki mwaka wa 96 mpaka leo sijawahi kuona serikali yoyote ambayo imejali wanawake na kuwapatia vifaa vya kufanya kazi. Kwa hivyo leo ni jambo kubwa sana. Mwelekeo huu ASDSP imechukua kutusaidia na hivi vyombo, pia na kaunti ya serikali yetu ya Mombasa pia iwe na moyo ule ule, manake hivyo vifaa tumepewa wanawake 70. Sisi katika Mombasa County tuko wanawake 1,700. Kwa hivyo bado kuna wanawake 1,630 wanahitaji kupewa vifaa kama hivi. Tunashukuru kwa kile kidogo, lakini pia tunaomba msaada upate kuendelea.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni John Vincent.